Odinga katika mrengo wa Azimio.
Kwingineko, mtazamaji, hofu ilitanda katika shule ya msingi ya Lele, eneo bunge la Kajiado ya Kati, baada ya ndovu kuvamia shule hiyo na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Wanafunzi wa shule hiyo walijiunga na walimu wao kufanya maandamano kulishinikiza shirika la wanyama pori nchini KWS kuwajibika na kuwazuia wanyamapori ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa eneo hilo. Kisa hicho kinajiri siku chache tu baada ya watu wanne kuuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Masimba wakiandamana kulalamikia kero la ndovu ambao wamekuwa wakivamia vijiji vya eneo hilo.
Tusikizwe na pia wakuje watusaidie, kwa sababu shule saa hii haina fence. Watoto maisha ya wale walimu wanaishi shule wako maisha yao iko hatari na watchman. Hata sisi, mimi mwenyewe ninaishi karibu na shule, wamekuja mpaka kwa boma, sijalala kuanzia saa 4 mpaka saa 7, mpaka wanafukuza ng'ombe kwa boma. Hii ni hali hatari. Kwa hivyo serikali KWS mkuwe chonjo kwamba wanyama wanatusumbua na kwamba tunahitaji msaada kwa sababu shule imeharibiwa na pipe imeharibiwa, fence imeharibiwa.
Watoto wako wote, wengine wako manyumbani juu ya uoga yao, hawakai kwa shule. This is a day school, sio boarding school. So wanakuja kutoka mbali huko na wanaogopa barabara kwa sababu ya mandovu hayo. Ndio maana leo tumeandamana hapa. So hata kama kuna chakula ya kupika, tupike na mchanga, hakuna maji. Fence imeangushwa. Walimu wanaokaa hapa wamesha katarini, wanaweza hata hama kesho waende makwao. Hawezi somesha mali Katari.
Sasa hivi ukiangalia ile pipe ambayo inaleta maji shule, ndovu ameifuruga, ameikata, ameitoa yote, ameivunjavunja. Kwa kweli hatuna maji. Tuna chakula ambayo tulipatiwa na serikali, tuna pia unga uji ambayo tunapikia watoto, lakini sasa hivi hatujui tutaelekea namna gani, tutafanya namna gani, kwa sababu ya mahali ambayo maji yetu ilikuwa inatoka kule kwa source ya milimani, pipe imeharibika kabisa.
Na mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameweza kuandaa kikao na wakuu